Al-aimma al-mudhillun, maimamu, mashekhe, maustadhi, viongozi wa dini, lakini kazi yao ni kupotosha watu, kazi yao ni kupoteza watu. Mtu ambaye kipambo chake ni dini, ambaye hajui akimwangalia auona Uislamu uko hapa. Watu ambao wameketi wamwangalia kiongozi wa dini, kula kwake, kusimama kwake, kutembea kwake, kuzungumza kwake, kisha huyu kiongozi wa dini akaitumia hiyo nafasi kuwapoteza watu. Mtume Muhammad asema ni mbaya zaidi kuliko hata ad-Dajjal. Mwanachuoni ambaye ni munafiqun alimun bil lisan, ni munafiq lakini akishika maiki akianza kuzungumza ni hodari ajabu, nyote mtavutikiwa na yeye. Kumbe katika yote anayoyazungumza hana lengo zaidi ya kuwapoteza watu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ni katika anaowaogopea zaidi kuliko Dajjal. Na ndiyo maana ndugu zangu Waislamu, kama kuna watu siku ya Kiyama wataadhibiwa adhabu kali ni hawa al-a'immatul mudhillun. Kuna Ijumaa nilizungumza hadithi ya Bwana Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema siku ya Kiyama watu washakwenda motoni na wakwenda peponi wamekwenda peponi. Mtume asema ghafla watu wa motoni watamuona mtu ambaye tumbo lake limepasuka. Yule bwana yale matumbo yake ameyabeba. Mtume asema yuwazunguka na yale matumbo na huku yuwachomwa kama namna punda anavyozunguka lile ule mti ambao kwamba umefungwa ile kamba yake, au kwa lugha maarufu mti wa jiwe la kusagia. Yuwazunguka zunguka na yeye ameyashika matumbo yake, yuwazunguka zunguka ndani ya moto wa Jahannam. Ni kafiri? La. Ni mjinga? La. Ni mtu hakusoma dini? La. Ni mtu ambaye duniani alikuwa akivaa kipande kisi cha kilemba. Ni mtu ambaye duniani alikuwa ni maarufu kwa ushekhe. Ni mtu ambaye akizungumza watu walikuwa wakimsikiza. Watu wa motoni kuna baadhi wanaomfahamu, wamwendee wamwambie, shekhe, si ni wewe kule duniani ulikuwa ukituamrisha mema na ukitukataza maovu? Yule bwana awaambie, naam, ni mimi, lakini mimi duniani nilikuwa nikiwakataza nyinyi kufanya mabaya, lakini nikienda pembeni yale mabaya mimi ndio ninayafanya. Na kule duniani nilikuwa nikiwaamrisha mufanye mambo ya kheri, lakini mimi nilikuwa siyafanya. Hii ndio adhabu ambayo Mwenyezi Mungu ameniwekea.